Ni wasaa mwingine mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, tunakutana katika ulingo wa simulizi kuendelea na ile riwaya yetu pendwa ya Taji la Mateso iliyoandikwa na mtunzi Zuberi Maruma. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0758 674 313. Mimi ni msimuliaji wako Rahima binti Musa kutoka hapa hapa Simulizi Club. Unaweza kutupata kwa namba 0743 21 75 23. Simulizi Club tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hili hili la Simulizi Club. Karibuni sana. Na hii ni hatua ya 11. Isaac kwa mara nyingine tena anaingia mikononi mwa mwanaume wa kazi Dukei, lengo likiwa moja tu, kummaliza. Isaac analia akimwomba msamaha Zidu, ilo hajali. Anabonyeza, anahesabu moja, lengo akifika 5 ammalize mtoto yule asiye na hatia. Na sasa amefika 4, akibakisha moja. Bila kutarajia, Isaac akajikuta akienda chini, akampigia magoti Zidu huku akilia, usiniue baba, nitafanya utakachotaka, lengo uniachie uhai wangu. Isaac alizidi kuomba huku akiwa kashika miguu ya Zidu, Israeli wa kibinadamu. Yes! Zidu alifurahia kimoyoni huku akiweka bastola yake ile mezani. Lengo lake lilikuwa limekamilika. Lengo lake si kumuua mtoto yule kwa wakati ule, la hasha. Ile ni kumtisha. Alijua lau angemuua na kesi ipo mahakamani, kutokana na maelezo ya Madam Jeni lazima angehisiwa vibaya. Lengo la kumuoneshea bastola ni kumtisha, na hilo alifanikiwa. Sasa kilichobaki ni kutimiza kile kilichomfanya amtishe mtoto yule. Akaachia kicheko. Kweli maisha yana thamani, hadi wewe mtoto unayalilia maisha basi sio kitu, na kuacha hai ikiwa tu utanikubalia ombi langu. Ukienda kinyume na mimi, sitakupiga tena bastola, bali nitakutupa katika kisima changu uliwe na mamba. Jumatatu tutaenda mahakamani. Ukiulizwa unanijua kama nani, sema mdogo, unasikia? Huku akitetemeka, Isaac akatingisha kichwa kukubali. Nilikutesa nikakutupa polini, sema hapana, sijawahi kukutesa, unasikia? Isaac akakubali huku bado akiendelea kulia. Pia useme Madam Jeni huwa anakutesa, anakunyanyasa, sawa? Ukienda kinyume na mimi nitakuua wewe na huyo mwalimu wako. Si unanijua mimi na roho mbaya, au nikuue? Hapana baba, usiniue. Basi ufanye hivyo, usimwambie madam kama nilikuja. Ukifanya hivyo utaishi vizuri we na huyo mwalimu wako, sitowafuatilia tena, sawa? Sawa baba. Hata madamu wako akikwambia useme ukweli ili nifungwe, nitatoroka, nitaja kuwaua. Umenisikia? Isaac akaitikia kwamba ameelewa. Mwanaume akaondoka. Baada ya haka katoto kukiri, madamu atafungwa. Hapo ndipo tutamtumia watu rumande akauawe. Mimi nikikabidhiwa haka katoto na kaulia mbali, natengeneza hata ajali. Huu mpango umeenda vizuri, Zidu aliwaza akiwa ndani ya gari lake akielekea nyumbani baada ya kutoka kule kwa Madam Jeni. Kizaazaa. Madam Jeni alirudi nyumbani akiwa amechoka mwili na akili. Hata wewe ndugu msikilizaji, Yangekukuta haya lazima ungechoka eti. Kesi imefunguliwa bila kutarajia, pasina kujipanga. Mashahidi wawili aliowategemea wameuawa hiyo hiyo siku alioenda kuwaona. Mwisho Inspekta Nurdin naye hapatikani. Tegemeo lake la mwisho lilibakia kwa Isaac. Maskini hakujua kuwa mtoto yule naye alishatengenezwa. Kila mara alijitahidi kupiga namba ya Nurdin lakini haikupatikana. Mwanangu Isaac, sasa baba yako hapatikani. Kilichobaki Jumatatu useme ukweli wote mahakamani. Yule baba mdogo wako feki afungwe, sawa? Sawa, Isaac aliitika huku moyoni akiwaza, laiti ungejua mama kilichotokea, lazima nidanganye kuyalinda maisha yetu. Yule baba mdogo feki si mtu mzuri yule. Isaac aliwaza akimwangalia mama yake kwa huruma. Usijali Isaac, tutashinda tu. Madam Jeni bado alizidi kumpa moyo mtoto wake yule. Maskini, laiti angejua. Ukumbi wa mahakama ulijaa watu, walikuwa wengi kuliko siku zote. Siku hii hata mheshimiwa waziri alikuwepo. Waandishi mbalimbali wa habari walikuwepo kuripoti tukio lile. Kesi ikaanza sikilizwa kwa Madam Jeni, kusomewa shtaka. Akakana, akaambiwa apandishe mashahidi. Akasema wale walinzi wa msitu amekutwa amekufa. Ukumbi wote ukaguna. Na vipi kuhusu yule askari alomruhusu kuishi na yule mtoto? Akasema hapatikani, ila ushahidi uliobakia ni Isaac pekee ndo awezaye kueleza kila kitu na ndo ushahidi yake. Akaruhusiwa mtoto yule apande. Ehe, mtoto unaitwa nani? Mwendesha mashtaka akamuuliza. Isaac John. Isaac akajibu baada ya kuapishwa. Huyo hapo unamjua? Mwendesha mashtaka akauliza akimnyoshea kidole jitu katili Zidu K. Zidu akamkata jicho na kumkonyeza. Ba mdogo wangu, ulishawahi ishi naye? Ndiyo. Ilikuwaje mpaka ukaishi naye? Alikuja kunichukua kwa jirani yangu Mama Mary. Alishawahi kukutesa? Hapana, hajawahi kunitesa. Umati wote ukashtuka. Madam Jeni hakuamini kile alichokisikia. Alihisi anaota, akapekecha macho pengine azinduke kwenye ile ndoto. Mwendesha mashtaka akahoji tena, ba mdogo wako yule alishawahi kukutesa? Hapana, hajawahi kunitesa. Alishawahi kukutupa porini na kujaribu kukuua? Hapana, hajawahi. We mtoto mwongo, sema ukweli. Usiogope kitu Isaac. Dada, hapa ni mahakamani na pana taratibu zake, kaa kimya. Hakimu akawa kimya. Madam akanywea. Eleza mahakama ilikuwaje mpaka ukaenda kuishi na Madam Jeni. Yeye aliniita tu nikaishi kwake. Nawe ukaenda? Uliomba ruksa kwa baba mdogo wako? Hapana, niliogopa asingeniruhusu. Sina jingine Madam Jeni, una swali kwa mtoto? Madam Jeni akabaki kimya, alichoka. Mtoto wa watu. Ukawa sasa wasaa wa hakimu kutoa hukumu. Kwa kuwa umedanganya mahakama ukaiba mtoto, kuanzia sasa unanyang'anywa mtoto. Isaac atarudi kwa baba mdogo wake, nawe utaenda jela miaka 7 au faini ya shilingi milioni 10 au kifungo cha miaka 7. Madam Jeni akajitolea kulipa faini benki. Alikuwa na hizo hela. Akaongozana baadhi ya maaskari kuelekea benki. Huku nyuma Isaac alitaka kumkimbilia madamu akamwombe msamaha. Zidu akamdaka. Unataka kuharibu sio? Wakati tumemaliza vizuri. Kwa sasa tunaenda kwenye gari langu, tunaelekea nyumbani kwa madam. Nitaenda kukuacha hapo, sawa? Isaac akatingisha kichwa ishara ya kukubali. Wakaelekea kwenye gari. Kama Zidu alivyosema, ni kweli walielekea nyumbani kwa madam.
Ila moyoni mwa Zidu alikuwa na nia nyingine na madamu yule. Isaac akamwelekeza mahali wanapohifadhigi ufunguo, wakafungua na kuingia ndani. Zidu likajikaribisha sebleni kama lenyeji vile. Madam Jeni hakuwa vizuri kiakili. Kila alipopita mtaani alizomewa. Vijana walimkashifu. Madamu akazidi sononeka. Hatimaye akafika katika jumba lake. Bado kichwani alikuwa na mawazo ni jinsi gani angeweza msaidia mtoto yule, na alitamani hata kuonana naye ajue alipatwa na shinikizo gani kumgeuka. Alishtuka kukuta geti liko wazi. Akashuka, akaenda fungua lote, akaenda ingiza gari, akafungua mlango wa ndani na kuingia, huku akijiuliza ni nani aliyomo ndani. Macho alimtoka Pima, akabaki kaganda. We mwanaharamu, umefuata nini hapa kwangu? Zidu alishtushwa na sauti kali ya Madam Jeni. Zidu akageuza shingo kumwangalia atoae sauti. Akaachia cheko lake lile baya. Nimefuata roho yako madamu. Zidu akajibu kwa sauti ya upole, akinyanyuka pale kwenye kochi. Haikujulikana ni saa ngapi alichomoa kisu, akawa akimsogelea madamu. Niue, niue, kwa nini unachelewa? Madam Jeni aliongea kwa uchungu huku akizidi msogelea Zidu. Isaac akamkimbilia Zidu na kumshika mguu akimwomba asimuue mama yake. Zidu akajirusha sambamba na kuachia teki. Isaac akaenda kule, akapiga hatua moja, ya pili akamfikia madam. Ghafla yewe likasikika. Tayari Zidu alishafanya yake. Mwili wa Madam Jeni ulilala katika dimbwi la damu pasina uhai tena. Zidu alifanikisha kumua Madam Jeni kikatili sana. Isaac alidondoka chini akapoteza fahamu. Pindi Zidu alipomchoma tu Madam Jeni kisu, Madam Jeni, kwisha kazi yako, bado wewe mtoto. Zidu aliwaza akiuangalia mwili wa Madam Jeni kwa dharau pale chini. Na hapo ndo mwisho wa sehemu hii ya 11. Ndugu msikilizaji wangu, ni nini ambacho kitaendelea hapo? Mimi na wewe hatujui. Tuonane kesho kwa mwendelezo zaidi. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.